And welcome to Heaven Channel. Jina langu ni F to the A to the R T to the H, yani Faith. Hapa tuko maeneo ya Buswelu, lakini tuko katika chuo cha Wibi kama unavyoona. Yeah, we're going around knowing about gospel and all that, lakini cha msingi wanakuambia kumjua Mungu ni chanzo cha maarifa. That's why we are here. And kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea around na vitu vingine kama hivyo, kama watu kusoma Bible and all the stuffs, lakini kitu cha msingi ni kwamba we want to know kipi ambacho kiko so different about Wibi. Ni vitu gani ambavyo viko tofauti sana na Wibi? Unajua kila chuo kina kitu chake very unique, lakini in gospel ambacho kinasababisha watu wengine wakivutie. Je, wewe nadhani unataka kujua sana kuhusu Wibi? Bana, let's go in ili tuzidi kupata ma story and to talk to people and all that. So welcome. Mimi naingia kama ifuatavyo. This is the compound of Wibi. Wanaita Bible Institute something. Bible. Anyways, nitakutana na mtu ataniambia vizuri. Ninataka tuongee kidogo kuhusu Wibi. Kuna baadhi ya watu hawaifahamu Wibi vizuri. Nataka nijue zaidi kuhusu Wibi.
WIBI ambayo kirefu chake ni World Impact Bible Institute na ni Mwanza, ni branch ya pekee tu, nikujulishe hiyo ni branch ya pekee tulionayo hapa Mwanza ambayo head office yake ni Canada. Siwezi kusema injili tofauti kwa sababu ni injili ile ile ambayo tuliachiwa, injili ya Yesu Kristo ambayo ni habari njema. Na kama tunavyojua habari njema siku zote ni zenye kuleta furaha, zenye kuleta tumaini, zenye kuleta pumziko, zenye utulivu. Tunafundisha, umesema unaona vijana, unaona ni mchanganyiko tofauti na vyuo vingine, kwa sababu ilifika mahali ilikuwa ni kama mindset za watu zimeharibika, kuwa vyuo vya Biblia wanaenda watu fulani waliokuwa watu wazee ambao wameshaitwa kwenye huduma, lakini si kweli. Injili ni kwa ajili ya kila mtu, na ndio maana wako vijana hapa, na si tu vijana, ni vijana ambao maisha yao yamekwisha badilika, the totally transformation of their life. Wamebadilika. Kuna vijana ambao wametoka kwenye ulevi, kwenye kuvuta bangi, kwenye kuvuta unga na kurudi kwenye track ambayo Mungu aliwakusudia katika maisha haya. Lakini Roho Mtakatifu tumepewa kama msaada kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko tayari kumwamini. Kwa hiyo ni injili nzuri sana. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hii, kwa mapinduzi ambayo injili hii imekuja sasa na watu wanaendelea kuipokea na inawafikia magrupu mengi na inaleta mabadiliko kwa kiwango kikubwa, kwa sababu sasa hivi watu wanaanza kumfahamu Kristo kibinafsi. Wanaanza kujua ni nini maana ya Kristo kuwa ndani yao na wao kuwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo they know the true the identity they have ndani ya Kristo, na imewapa uhuru, imewapa pumziko, imewapa tumaini, na wanatamani wokovu. Si kama kipindi cha nyuma tulikuwa tunaogopa wokovu. Kwanza tuliamini wokovu ni umaskini, wokovu ni ushamba, lakini wokovu ni deal ya kwanza. Mjanja yeyote sasa hivi lazima aokoke, lazima amjue Kristo, kwa sababu at the end of time maisha yote haya ni lazima tuondoke hapa, sio kwetu.
Okay, kwa mwanafunzi wa mara ya kwanza kabisa hapa, somo gani ambayo unamrecommend ajifunze la kwanza?
Somo la kwanza kabisa ambalo tuna recommend, tunatamani ajue haki, righteousness, aijue haki yake, ajue yeye ni nani. Mara nyingi tumeishi maisha ya kujihukumu kuwa mimi ni mdhambi, siwezi kupokelewa kwa sababu mimi ni mdhambi, siwezi kufanya hiki kwa sababu mimi ni mdhambi, siwezi kumtumikia Mungu, siwezi kufanya hili na lile kwa ajili ya Mungu kwa sababu ya sababu 1 2 3, kwa sababu ukoo wetu ulifanya hivi. Lakini tunachotamani wajue Kristo ndiye haki yetu. Baada ya Kristo kufa, alitufanya sisi kuwa haki. Sisi ni watakatifu. Napokuwa na haki na kuja kugundua, aha, hivi kumbe mimi ni mtakatifu. Sitaki kuendelea kuzitenda dhambi kwa sababu tayari Kristo alikufa na ndiye haki yangu. Kupitia haki hii inanipa access ya kufanya vitu vingi, inanipa uhuru wa kukubaliana na vingi, uhuru wa kuzifanya huduma. Kuna wengine wanatamani kufanya huduma lakini anajiona familia yetu sisi kuna laana, kwa hatuwezi kufanya kwa sababu kwanza sitambuliki, sithaminiki. No, watambue haki yao ni nani. Lakini pia identification, wajijue, to know the real identity, kujua utambulisho wako ni nani. Utambulisho wako wa kwanza ni yule Kristo anayeishi ndani. Kwa hizo zianze kuchipuka ndani yao, kuwabadilishia mindset na fikra walizozifahamu toka nyuma zibadilike sasa, wajitambue ni kina nani. Kumwamini Kristo ilete matokeo, ilete impact, na isibaki tu kumwamini Kristo afu tubaki tu umemwamini Kristo alafu what then?
Hivi ndo ametuambia dada, lakini kuna mengi sana natamani kujua. Unajua ukiwa unamsikiliza you supposed to know a lot, lakini nasikia raha tu kuongea naye. Anyways, kitu kingine ambacho natakiwa kujua hapa, nimeona kwanza madarasa sijaelewa, and kuna Mazingira ni mazuri actually, lakini nataka kujua hasa kuhusu chuo, like mtu akitaka kujiunga inakuwaje na vitu vingine kama hivyo.
Kujiunga chuo chetu ni rahisi sana. Hatuna qualification kubwa zaidi ya mtu mwenye umri wa kuweza kujua kusoma na kuandika. Kwa sababu tunapoamini Mungu anapoachilia vipawa, Mungu anapoachilia makusudi yake ndani ya mtu, it doesn't matter umri, nafasi, amesoma kiasi gani elimu hizo za dunia, lakini so long as mtu anajua kusoma na kuandika, it doesn't matter awe ni Mkristo, awe ni Muislamu, awe haijalishi madhehebu, awe ni RC, awe ni hivyo wote. Kwa sababu wakati tunapewa injili tumepewa ulimwengu wote. Haikuspecify injili hii ni kwa sababu ya mtu fulani. Kwa hiyo mtu yoyote anayeweza kusoma na kuandika tunamkaribisha kujiunga na chuo chetu. Na hapa tuna wanafunzi wa boarding na wanafunzi wa day, nadhani mmewaona. Kwa hiyo hapa tuna hostel pia, sijui kama mmeweza kuzitembelea. Tuna hostel za kike na hostel za kiume. Kwa hiyo na ada zetu ni very affordable. Very affordable kwa sababu gani? 75% ya malipo ya gharama nyingi zimeshakuwa covered na chuo chenyewe. Kwa hiyo unachokuja kulipa wewe ni 25% tu. Very cheap. Na unapata utajiri mkubwa sana wa thamani kama ule ambao ameusema Paul katika nyaraka zake. Kwa hiyo day wanalipa shilingi 145,000 kwa semester moja, na tuna semester 4 ndani ya mwaka mzima. That means ni shilingi 580,000 kwa mwaka. Na boarding analipa shilingi 250,000 kwa semester moja. Hiyo ndani ya semester 4 utatakiwa kulipa milioni 1. Apart from that tuna registration fee ambayo ni shilingi 6,000, na pia tuna identical fee ambayo ni shilingi 3,500. Yeah, that's it. Na ndani ya hizo ada hapa unapata manual books, hauji na vitabu vyako, sio uje na makaunta book, unapata manual books. Manual books inakuwa kwa mfano hii hapa ni manual book kwa ajili ya kitabu cha Waefeso. You will know everything about Waefeso. As you know, Waefeso inakuongelea wewe ni nani, itakutambulisha wewe ni nani, utajijua wewe ni nani halisi. Mara zingine huko nyuma hata mimi kabla sijasoma sikujua. Nikisoma Waefeso nasoma tu, nasoma verse naondoka. Kwa hiyo utajua the true identity of you kupitia hiyo. Lakini hii hapa ni uaminifu na tabia ya Kikristo au mtindo wa maisha ya neema. This is integrity. Hakuna mtumishi yote ambaye hatakiwi kujukua na maadili au kuwa na integrity katika utumishi wake. Kwa hiyo katika ada hizo unapata manual books zote. Lakini kwa watu wa boarding wanapata breakfast, I mean kinywa, wanapata lunch, wanapata dinner ambacho ni chakula cha usiku tumezoea kukiita. Watu wa day wanapata tea break hapa na wanapata lunch, na ni chakula chetu ni kizuri sana, you can't compare. Hivyo. Lakini pia watu wa boarding, umeme, maji, kitanda chenye godoro lake. Kwa hiyo ukija wewe njoo na nguo zako na mafuta yako na sabuni, vitu kama hivyo. Kwa hiyo chuo chetu ni kizuri sana, na hata watendakazi katika chuo hiki ni watu ambao wanamwamini Yesu, wako kwenye kila utakayekutana naye saa zote wewe utakuwa uko kwenye huduma. Yaani ibada kwako inakuwa ni lifestyle kwako katika maisha ya chuo hiki.
Okay, na what mchungaji kwaje? And another thing nataka kujua ni kwamba what about wakimaliza hapa? Not only wakimaliza hapa, what about field works? Do they get field works or something?
Yeah, of course they did, kwa sababu katika masomo haya ambayo nimekuonyesha huwa tuna practical ministry. Katika hizi practical ministry wanafunzi wanapata kujua, wanatendea kazi vile walivyojifunza. Wanaenda kwenye makanisa, tuna makanisa ambayo tunawatuma, wanaenda kuhudumia kwenye makanisa, lakini pia wanaenda kuhubiri mitaani. Tunaita practical ministry, wanahubiri mitaani kama hapa kwa mfano huu ni mkoa wa Mwanza. Wameshahubiri hapo soko kuu, dampo, soko la hapa Buswelu, sehemu mbalimbali, wanaingia nyumba kwa nyumba kushuhudia, hivyo vitu vinafanyika. Lakini tumepata kwenda kuhudumu katika mahospitali makubwa, wanaenda kuhudumu. Kwa hiyo wanaona the each and every practice na kile tunachokifundisha wanakiingia, si tu kazi inabaki katika theoretical thing, lakini pia wanaingia katika utendaji. Kwa hiyo wanavifanya. Lakini kingine kuwa wanapomaliza hapa, it doesn't mean wote wanaenda kuwa wachungaji. Kitu kingine cha WIBI ambacho inakusaidia, tayari unaanza kuyajua makusudi ya Mungu ndani yako. Unavyoendelea, kadri tunavyoendelea kufundishwa, tayari unaanza kujua. Ulikuwa husikii calling yote, ulikuwa husikii namna yote, unaanza kujua mimi ni nani. Kuna kitu gani ambacho Mungu amekiachilia ndani yangu nataka kukifanya. Kwa kama ni mchungaji, anaendelea kuboreka katika uchungaji wake. Kwa hiyo kama ni mwalimu, anaendelea kuboreka katika walimu wake. Kama ni mwinjilisti, anazidi kujikita na kukua vizuri katika uinjilisti wake. Kwa hiyo, lakini si hivyo tu, hatuhitaji Hatutaki kusema kuwa katika hizo huduma ninazoweza kuziorodhesha tano si zaidi, lakini kuwa na maisha ambayo ni haya kumwishia Kristo, yenye neno la kweli ambalo linadhihirika katika ulimwengu. Yeah. Si hivyo tu, tuna masomo ya uchumi. Tuna biblical economy zinafundishwa hapa. Kwa hiyo mtu anatoka na vitu vingi, ni zaidi ya hata ya PhD zile za kidunia. Kwa hiyo mtu anatoka akiwa ameiva kisawasawa. Mwingine alikuja hapa hana idea yoyote, anaondoka hapa anakuambia no, from there natoka naenda kuanza biashara yangu, na katika moja mbili katika biashara yangu Kristo ataendelea kukua na kuimarika na kung'aa huko. Kwa hiyo kila mtu mfanyakazi wote, ndio maana nakwambia wote, wawe wafanyakazi, wawe wafanya biashara, wawe watumishi wa Mungu, wote wanatamani. Na tuna wengine ni wanafunzi, anasoma chuo Sauti, anakuja kujikita katika elimu hii. Kwa hiyo it's worth kwa kweli. Hivyo.
Oh, thank you. And that was Martha, na hii ni Wibi. Kama mlivyoona ni registrar na tumemkuta anafanya kazi. Asante sana kwa kutupa nafasi hiyo nzuri, but right now niende nikamtafute mtu mwingine.